You are there. Abraham ni tukaona alikuwa na shida nyingi sana wakati alikuwa outside the covenant. Please, please, ukiona jirani ako na shughuli nyingi, mwambie tigana na shughuli. Hear the word of God.
Amen.
Mahĩndĩ momũ merirwo Elijah erirwo amere, a professor, hear the word of God. Umesikia ya watu ya kutosha with the whole week. Mungu akasema alikuwa outside the promise. Na wakati alikuwa nje ya ahadi za Bwana aliteseka 100 years. Sara akateseka 75 years. Sijui wewe umekaa nje ya ahadi ya Bwana masiku ngapi na mateso umepitia. Mwathani agocwo. Ona gũka kĩgongona-inĩ nĩ kwĩringĩrĩria wĩringĩrĩirie, ti kwenda, nĩ gũtindĩkwo. Because you are outside, uko nje ya ahadi za Bwana. Lakini Mungu alipojitokeza akanena na Abraham, akamwambia kuanzia leo sitaki ufuate maagizo na mashauri ya baba zenu na ukoo wenu na marafiki zako. Akaambiwa nisikize. Aliposikia sauti ya Bwana, akatii sauti ya Bwana, akafanyika rafiki wa Mungu. Akaingizwa kwenye ahadi. Mungu akaanza kumpa promises. Promise ni kusema utakuwa, nimekuahidia. Akaambiwa promise ya kwanza, alijaribiwa na promise la kwanza. Akaambiwa miaka 100 umekuwa tasa, mke wako hajawahi nyonyesha mtoto. Akaambiwa ukiamini uondoe, yani tunasema you are right what was written in your mind, in your heart, in your ears. Watu walikuita tasa, mwanaume hazai, mwanamke akatusiwa, akaambiwa wewe ni kujaza choo. Sara akatusiwa, Bwana asifiwe sana. Akaambiwa ondoa hiyo, hiyo ilikuwa sa outside the covenant. Ambiwa kuanzia leo mke wako Sarai atazaa mtoto wakati kama huu next year. Bwana asifiwe sana. Sasa Sara alizaa ama hakuzaa? Hakuzaa mwizi. Alizaa Isaac. Bwana asifiwe sana. Abraham alizaa akiwa na 99 ama hakuzaa? Alizaa. Bwana asifiwe sana. Haijalishi baraka zako zimezuiliwa kwa miaka mingapi, unachohitaji ni kuingia in the covenant with God. Kariko kanyu na Ngai. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Na this morning nitakufunza, sitaendelea na hiyo. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Abraham akaambiwa, Mungu mkiingia in the covenant atakuwa akikujaribu. No Ngai ndageragia mũndũ ũtaingĩrĩte kĩrĩkanĩro-inĩ nake. Bwana asifiwe sana. Akamwambia Abraham, Bwana asifiwe sana, wewe ninasikia nyama, niko nataka kula nyama ya toto. Nyama ya toto ni Isaac. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi. Bwana asifiwe sana. Lakini Abraham akaamini neno la sauti ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Akatimiza vile Bwana alisema, na akachukua Isaac na akafunga achinjie Mungu. Bwana asifiwe sana. Akasema nitatoa, sitazuilia hii dhabihu. Bwana asifiwe sana. Mungu akamwambia, kuona kwamba hukuzuilia kunipatia the only son. Bwana asifiwe sana. Kuanzia leo kukubariki nitakubariki. Bwana asifiwe sana. Jina nitakubadilishia. Haleluya. Na wewe utakuwa ukibariki mataifa. Kataifa kakikosa mali na pesa, wewe uko na pesa, you are richer than any nations.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Akapewa covenant, ahadi, kwa sababu ya kutii sauti ya Bwana.
Na Bwana.
Tukihujie jirani, mwambie wewe utaingia wakati utakapoanza kutii, ili uondokee maisha ya zamani ya dhambi na uhinga. Hiyo uhinga unakula Wakristo wengi sana, uongo na hypocrisy. Bwana asifiwe sana. Halafu Abraham nikakwambia kutoa kuanzia hapo, God started walking with him. Ngai atwaranaga na arĩa me thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩake. Akatembea na Abraham. Bwana asifiwe sana. In fact, matembezi yao ya kwanza aliambiwa tembea, akaambiwa sasa simama. Uzuri wa Abraham akiambia simama, anasimama. Akiambiwa omba, anaomba. Akiambiwa niabudu, anaabudu. Si kama Wakristo wa siku hizi wanaimba wakati ule wanataka, wanaomba wakati ule wanataka, wanajiongoza ni wao wanajiongoza vile wanataka. Bwana asifiwe sana. Abraham alitembea na Mungu sambamba, hatua kwa hatua. Akiambiwa simama, akasimama. Tulifikisha akiambiwa pinduka, anapinduka. Bwana asifiwe sana. Bila kunungunika, without any argument. Ambia jirani, ondoa roho wa argument, wa mabishano. Mwambie uwezani kubishana na Mungu. Na shosh ako area. Shosho mwathani agocwo. Ngai akũrathime. Ndona shosho haha. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna wengine ni lazima uwainamie. Unajua hawa usicheze na hawa. Hawa shosho usicheze na wao. Na sijapata ripoti ya shoshi wa Mombasa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Abraham aliambiwa mahali macho yako inafika kuona, ni kama hakuwa na macho mbeleni. Ni kama hakuwa akiona mbeleni. Mbeleni alikuwa akiona, lakini kile alikuwa akiona hakikufanyika kuwa ya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Akaambiwa kuanzia leo, maana uko ndani ya ahadi, kile mahali macho yako imefika kuona itakuwa yako. Wenye imani pokea. Mungu wa yule alikuwa na Abraham ndiye tunahubiri leo, ndiye tunaamini leo, anatenda hata leo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kuanzia wakati huo akawa tajiri wa masha.
Na mashamba.
Ukafikisha wewe uko na nini?
Mm.
Hallelujah. And we are worshiping the same God.
Amen. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Abraham akatembea na Bwana.
Mm.
Na ndio saa hii nataka nishiriki kwa kifupi, nikwambie ni kwa nini watu wanakaa. Tunakufunza mambo ya kuingia kwenye ahadi na unakaa nje.
Mm.
Kuna mambo itakafanya udumu nje, na nakouja utang'ang'ana, shetani yuko huko. Bwana asifiwe sana.
Mm.
Si imeandikwa Ufunuo, shetani yuko, wachawi wako, warogi wako.
Mm.
Bwana asifiwe sana. Walevi ukaambiwa wako, ikiwa wewe ni mlevi ni wa nje automatically. Wasemi wako wako huko nje. Kama hiyo ukiangalia jirani nyukura tuithuka no yaragia maheni. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kukaambiwa na huko ilifaa kukaambiwa hata mbwa ziko hii tukona ngui mũciĩ wa igũrũ. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa ili uingie na ukae kwenye ahadi, ili uanze kuvuna. Hai, na nikakwambia Abraham nderirwo akarie kĩbarũa nĩguo agĩe na mĩgũnda. Nĩ ciama na morirũ itwaranaga na arĩa metĩkĩtie. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. I am a miracle child of God.
Amen.
Kupumua ni muujiza. My help is a miracle. Bwana asifiwe sana. Na maana we are miracle children as we walk with God, Tutapata what is in the promise.
Amen.
Asubuhi wale walikuja akatuambia, mimi si mwanadamu niseme kitu na nikose
Kutenda.
kutenda, lakini nitakwambia kile kitazuia Bwana atende. Na staili ile tuko nayo hapa kanisani ya I must tell you, ni lazima tubadilike. We are never serious with God. Bwana asifiwe sana. My message is walking together with God. Or ama weke walking in agreement with God. Amos 3:3. Amos 3:3. Inauliza swali rahisi. Bwana asifiwe sana. Inauliza swali rahisi. Tusome pale. Furthermore, mkikosa nini mnauliza chairman. Mnauliza Faith, mkikosa TV huku. Ziko huku mnauliza chairman, mnauliza Faith, in fact mnauliza development leaders. Chairman ni andora no ndona aragathia maitho. Mwaciaga mukamuria. Bwana asifiwe sana. Unajua ni lazima nini irudi kwa Bwana. Si welfare nimewaambia, ukiona mambo nini Mugweru akikwambia simama uelete ya welfare unatoa. Ukiambiwa na mwalimu, ukiambiwa na walimu, ukiambiwa na Maina, ukiambiwa na Kendi. Bwana asifiwe sana. Haya, Bwana asifiwe sana. Na hiyo ya development ni wao. Bwana asifiwe sana. Inauliza hivi, can two people walk together not unless they agree? Wawili waweza tembea pamoja ikiwa hawajakubaliana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwathani agocwo. Kikuyu sanifu andũ erĩ mahota gũthiĩ rũgendo hamwe matwaranĩte matambĩte gũikara thĩ magĩe na karĩko. Bwana asifiwe sana. Ni swali, Bwana atukuzwe. Ni swali, uliza jirani, wewe tushawahi tembea na wewe? Muulize Helen, unaulizwa na unajifanya huamini. Muulize, tushawahi tembea na wewe? Mwambie kwa sababu hatujawahi keti tukakubaliana. Lakini kuanzia leo tukikubaliana na tuseme tutaanza safari saa ngapi na tutapitia mahali fulani na tumalizie mahali fulani na turudi, tutatembea pamoja. Kwa hivyo swali hapa ni watu wawili waweza tembea pamoja kama hawajaketi kwanza na wakubaliane jinsi ya vile safari itakuwa, masaa itakuwa masaa gani? Bwana asifiwe sana. La hasha. Naye Bwana Mungu aweza tembea na mtu mwanadamu ikiwa mwanadamu hajawahi keti na Mungu na wakubaliane jinsi ya vile safari itakuwa, haiwezekani. Mwanadamu anaanza kutembea na Mungu wakati ule tu, si mwanzo kuanza kutembea, ni kwanza ni kuketi chini, la pili ni kulisten together, kusemezana. Na watu wakisemezana wanakubaliana. Bwana asifiwe sana. Na kukubaliana inaitwa agreement ama covenant. Bwana asifiwe sana. Ile makubaliano ndio inaitwa agreement or covenant. Oh, Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tulipanga tutakuwa na ordination celebration. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hatukuwa tumekubaliana na bishop the day, hatungeweza kupanga. Bwana asifiwe sana. Hatungeweza kutembea hiyo njia mpaka aliposema siku ni hii na nitakuja. Andaeni. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hii hakuhepi. Hii hakuhepi. Bwana asifiwe sana. Tulikubaliana na bishop na akaniuliza umesikia? Nikamwambia naam, nimesikia daddy. Hiyo kusema nimesikia ni kusema utakuta mambo yote yakiwa tayari. Bwana asifiwe sana.
Hii ingine LCC ilikuwa ikiketi chini. Hata tena ananiuliza, wewe mmekubaliana, ujaongea na bishop mkubaliane, yenu haingesaidia. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Naye Mungu Baba ili aweze kutembea na wewe ni lazima kwanza ushuke chini na uketi chini na Bwana na usemezane na Bwana ili mkubaliane, na hiyo makubaliano ndiyo itawaelekeza na ndiyo itakuongoza katika safari yako ya kila siku. Itakuongoza jinsi ya kuomba, jinsi ya kufanya kazi, jinsi ya kuenda kanisa, jinsi ya kukaa na familia. Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Abraham mwenyewe wakakubaliana na Mungu na akapewa masharti yale atafuata ili Bwana atembee na wewe na yeye.
Bwana asifiwe sana. Mwana ni agoshwe.
Na Abraham akafuata hiyo maagizo religiously. Ya kwanza, Abraham aliamini makubaliano yale walikubaliana, covenant. Bwana asifiwe sana. Unadumishwa ndani ya ahadi za Bwana wakati ule tu unafuata vile Bwana anasema. Hii Bwana asifiwe sana. Ndoa inadumu wakati wale wawili waliingia kwenye makubaliano, wakasimama na wanatembea na vile walikubaliana. Bwana asifiwe sana. Mmoja akitoka kwa makubaliano, ndio unasikia kuna kunyorosana nyumbani, kuna kuitana mbwa mwitu,
Huna akili. Unasikia watu wanaambiana hivyo. Lakini wakikubaliana, ukiwaambia I love you honey, hakuna mwingine ulimwengu huu, hata huwezi, ulimwengu huu hauna ladha bila wewe. Lakini ulimwengu unakosa ladha mmoja akitoka kutoka kwa covenant, marriage covenant. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ndio wakati harusi tunakwambia rudia, nitakupenda wakati wa furaha, wakati kuna utere, wakati kuweza kuwa na magonjwa, nitasimama na wewe na sitakuacha mpaka kifo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mambo yote, hata familia, watu mmoja akitoka kwenye covenant ama agreement, hiyo ndoa imevunjika. Na ikivunjika watu wanafanya nini? Wanaendelea kukaa pamoja. Na pia wewe enda zako na mimi niende zangu. Lakini huo sio mpango wa Mungu, ni isimame. Bwana asifiwe sana. Ambia jirani ni wewe. Ikiwa unataka Mungu atembee na wewe, si kusema nimeokoka tu. Hapana, ni kukaa na kufuata makubaliano. Haya, Bwana asifiwe sana. Lakini wewe waweza chukua watu wengi. Bwana asifiwe sana.
For God to maintain fellowship with you, ili Bwana ahifadhi ushirika na wewe,
ni lazima utembee ukifuata makubaliano. Bwana asifiwe sana.
You must align yourself with the word of God. Usipojialign na neno la Bwana,
usigojee baraka.
Usigojee Mungu atembee na wewe. Bwana asifiwe sana. Ni wewe utaacha mawazo ya kale, ni wewe utaacha mawazo ya mwanadamu, na wewe uamue kufuata neno. Bwana asifiwe sana. Hey, hallelujah. Ni wewe utaamua kufuata written word of God, na ukifuata the written word of God, naye Bwana atatembea na wewe. Hallelujah.
Oh, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haiwezi ikaenda, haiendi njia nyingine. Bwana asifiwe sana. Si hata neno linatuambia mahali wawili ama watatu watakutana kwa sababu kwa ajili ya Yesu. Bwana asifiwe sana. Akasema atakuwa pa. Wewe umekataa ushirika. Hiyo neno unafikiria wewe utaonana na Yesu. Ulionanaga na maundu mana kũu nja.
Maana Jehova akisema wawili ni lazima mtu aache kazi yake, mwingine.
Naye atashuka mahali pale, na kile watakubaliana kwa huo ushirika, naye Yesu atatenda. Kwa hivyo kile wakikataa kukubaliana, naye Yesu hatakubaliana na wao. Bwana asifiwe sana.
Kĩrĩa kĩohagĩrwo ngwatanĩro-inĩ kĩu nĩkĩo Ngai ohaga. Bwana asifiwe sana. Wewe hata tunaombea hata chakula maombi marefu wakati ule kuna wageni. Tuambiane ukweli. Maombi hata ya chakula inakuwa marefu kukiwa na wageni.
Na wageni.
Hii ingine reke ndĩmahoere Mwathani rathima kĩrĩa gĩkĩ na hĩndĩ ĩyo nĩ ũmire. Ona nĩ ũiguire ũrĩa kĩraci Mwathani rathima irio ici nĩguo ona tũgĩcihũthĩra ũcihũthĩrire. No kũrĩ na ageni kuna na kuonyesha mahali ya kukubaliana fellowship. Zinawekelewa pamoja, hata ukimeza mate unangojea siombee. Ile waweza uliza ici ni ihoeirwo. Hiyo ni kumaanisha ninataka kukula sana lakini muna delay sana. Hiyo unaombewa. Naye yule anaombea, Bwana asifiwe sana. Ni lazima kama kwetu kazini tunajulikana wale wanaomba maombi marefu juu kuna watu wengi hawajaokoka. Kama mimi siwezi nikaombewa, naambiwa niombee chakula juu nitakemea pepo. So kunatafutwa mtu hajaokoka anaombea chakula. Anasema kwanza anageria. Lord, bless this food in Jesus name. Hata watoto wetu wako na neno kuwashinda. Bwana asifiwe sana. And you are dealing with doctors. Si watu ambao si masomo kidogo, doctors. Wengine ni profs, wengine wako na masters, lakini kwa maombi anatoa jicho. Bwana bariki, ni mimi nitaomba. God bless this food as we take. Nikajua alifunzwa na mwalimu wa Sunday school hivyo. The only time alipitia shule ya Jumapili na hajawahi, ako na masters na PhD ya mambo mengine, lakini ya neno hana ki. Mtu kama huyo Mungu hatembei na wewe, ndiye kukukoni ni rahisi. Bwana asifiwe sana. Na kanisani kuna watu kukukoni ni rahisi sana. Kanisani kuna wauaji wanashiriki, warogi wanashiriki, wezi wanashiriki. Bwana asifiwe sana. Na wezi ukamuuliza ako kwa baba yake. Wewe ni upigane na hiyo roho. Kwa hivyo ni lazima uweke, ndio tunasema hata kibeti weka vizuri kanisani. Maana si wote walisema inua mikono useme ni Bwana. Na wanasema inua mikono nitaweka vizuri. Watu wa aina hiyo. Kwa hivyo hata ukiinua mikono, ndio Biblia inasema watch and pray. Omba na ufungue ji. Ukisikia roho akikwambia ninasikia roho hata kwa mwili huyu tumekaa karibu na yeye si mzuri. Anza kuchunguza kutoka kiatu mpaka tumacho. Mkikutana macho ondoa yako vizuri. Utaona niangalia na angalie kile alikuwa akitaka kuweka vizuri. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Ninasema na hiyo roho na itoke kwa yeyote ako kwenye hii ushirika, na ihame iende chini ya bahari katika jina la Yesu. Tunakubaliana na Bwana Yesu. Madhabahu na hekalu hii ni hekalu ambayo ni ya wateule, watu wale wanatembea na Bwana, watu wale watatii neno la Bwana katika jina la Yesu. Yesema ndiyo Bwana.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Hebu nikupe one word. Bwana asifiwe sana. Andika, kutembea na Bwana kunahitaji mkubaliane mnaenda wapi. Kukubaliana na Bwana kunahitaji, kutembea na Bwana kunahitaji mkubaliane na yeye mnaenda wapi. Maana safari yote ni ya kwenda mahali.
Mahali.
Kama ukiuria ũcio ũngĩ ũkĩandĩka, ĩ we ũthiaga kũ? Mbinguni ama wapi? Kaya Bwana asifiwe sana. Muulize wewe uende wapi? Destination ni wapi? Maana mkikubaliana, kama Abraham alikubaliana aende kwa madhabahu akachinje Isaac, Kwa hivyo Abraham alikuwa anajua anaenda kwa madhabahu na kazi yake ni kutolea Mungu dhabihu Isaac, kuchinjia Mungu Isaac. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Hawezi tukawa pamoja ikiwa hatukubaliani. Kuna mambo ya kichini chini unafanya. Bwana asifiwe sana. Mungu hatembei na watu wa kanisa kama hiyo. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Ti wale walitenda dhambi ndio wanakuhag na huhagiwi na wale watakatifu. Yaani tondu wewe you are an agent. Haya, Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo.
Kukubaliana na kutembea na Bwana ni lazima mkubaliane na Mungu munaenda wapi. Mimi tulikubaliana naenda mbinguni, na kwa hivyo kazi ya shetani najaribu kupigana nayo sana, na kwa maombi na kwa imani na kwa kusoma neno. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sema ninaingia kwenye kukubaliana na Jehova. Kikundi ya kanisa haiendi mbali ikiwa wanapinga kiongozi. Siwezi nikawa baraka kwako.
No ni kwenye ũthiĩ ũigue huyo mchungaji wenu ni anointed sana. Anaombea watu wanapona, kweli naombea wanapona. No we ũtũre hana ndũkahona tondu we wĩ thũ ya Ngai. Huwezi ukakubaliana nao na mimi. Ni wewe ukienda kuenda kwa nini? No korwo gwaku nĩkuo mũnjambagĩria mũciĩ ũcio ndũkagĩa na thayũ ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo. Nĩ ndauga ũguo. Haya, Bwana asifiwe sana. Ikiwa kwako si ushirika, mnaenda kusema sema watu, amani haitapatikana kwenye hiyo boma. Atĩrĩrĩ sasa njokere rĩa gatatũ, angĩkorwo mũthiaga mũgaikara thĩ mũkĩnyua cai mũkanjambagia, thayũ ndũkoneka mũciĩ ũcio, tondũ tũtirĩ ngwatanĩ. We are not in agreement. Siwezi nikawa baraka kwako. Hata ukikaa hii kanisani ni kama ũthiĩte wethe thoguo ũrĩa ũngĩtĩĩa. Haya, Bwana asifiwe sana. Mtoto akikosa, yani akiwa, yani yeye ni kupigana na baba yake. Bwana asifiwe sana. Hata firstborn ananyimwa inheritance ya firstborn, inawepewa watu wengi kwa sababu yeye ni kupinga mzazi. Haya, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na hao ni wazazi wa ulimwengu.
Ikiwa tukisema tuende welfare direction hii, ni wewe mpinzani, ni wewe unatumika na mwovu shetani kujaribu kupinga mapenzi ya Jehova. Ni ngumu sana wewe kunawiri.
Let me tell you the truth.
Bwana asifiwe sana. Ni ngumu sana wewe hata nikitabiria watu wabarikiwe na watajirike,
Ndũngĩtonga tondũ you are an enemy of the promises of God. Bwana asifiwe sana. Hutembei, tuendi safari ile tunaenda. Abraham, kwa nini Abraham alikaa miaka hiyo yote bila mtoto, bila kuwa tajiri, akiwa maskini? Kwa sababu alikuwa akitembea na baba zao, wale walikuwa wakiabudu miungu ng'eni. Ambia jirani, ondokea hiyo miungu ng'eni. Hata masengenyo ni miungu ng'eni,
hata kujiinua ni miungu ng'eni. Nyenyekea mbele za Bwana na ukubaliane na Bwana na atakuinua katika jina la Yesu.
Mtu mmoja nilimwambia keti chini kwa sababu ya kutopatikana kanisa hii, sitakwambia ni nani. Kĩnjĩra mũtungatĩri niĩ ndingĩikara thĩ, no gũthiĩ athire. Ndangĩona thayũ kũrĩa athire tondũ ndamwĩrire ta ndungata ya Ngai na kũrĩ kĩrĩa ndone. The things of God need discipline and they need obedience and order. Nĩ ũrĩthiĩ ũkĩnyue gĩkombe kĩa njohi na ndũkĩone nĩ ũrathiĩ ũgĩtũgũga ũkĩinaga gũkũ gwitũ, ũgĩthiaga na ango, na rĩrĩa rĩngĩ ũthiaga wĩ straight hapa unatembea na ango gũkũ gwitũ.
Ngwĩre tũtungate nawe haha. It can't happen. Kama kanitha tũhinge. Kuna kanisa nyingi wale hutaulizwa. Rutio kuu kana ũgarũrũke ubadilike kabisa. Haya, Bwana asifiwe sana. Maana tunajua sisi baraka zinatoka kwa Bwana, msaada ni kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Hii Mwathani agocwo. Bwana asifiwe.
Number 2, ni lazima, yani ni lazima tuwe na
Sema walking of a covenant, or you must be walking with the covenant partners. Covenant partners. Where conduct match the promised obedience.
Ni lazima utembee na covenant partners, wale ambao wanaiga tabia za neno la Bwana.
Uliza jirani, marafiki zako ni nani? Angĩkorwo gĩtindo gĩaku nĩ kĩa rebi, ma no ũrĩnyua. Si hapo kwa mashakani niliona kuna wengine wa kanisa hii na unaona amekunywa. Si niliona? Haya, Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mũnyaka ndũkananguhĩrĩrie nyumĩte ndirĩ mwega ũguo, nĩ ngũkũgũtha rũhĩ na no ngũgũthe rũhĩ rũru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wambe ũkome mathaa maya. Niĩ ndingĩtĩkĩra twambĩrĩrie gũtukania Ngai gũkũ. Ati wale ambao ni Wakalidei wanakuangalia hivyo watajua kweli wewe ni mshirika hapa kwa kukupiga kofia katika jina la Yesu. Nikwambie hii sio tabia ya kwetu. Haya, Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo.
Ni lazima uwe na ushirika na watu wale ambao ni wa covenant, ni wale wako ndani ya ahadi. Bwana asifiwe sana. Abraham aliambia wachana na watu wenu, ondoka kwenu, acha watu, your brothers and your sisters, achana na wazazi wako, they are idol worshippers. Hallelujah. Akaambiwa anza kutembea na Jehova. Wakati umeanza kutembea na Bwana, ni lazima uache relationship ya watu wale wako outside the covenant.
Bwana asifiwe sana.
Thĩna ũrĩa twĩ naguo nĩ atĩ andũ arĩa
Twĩhukĩte nao ũteithio waku ũgetaga kũrĩ andũ ciairwo mũici agakũrehera. Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe sana. Covenant, ili uweze kutembea na Bwana ni lazima utembee na watu wale ambao ni wacha Mungu. Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe. Najua ningekwambia pokea ungefurahia sana. Hakuna pokea saa hii. Hii kupokea ni automatic ukitembea na Bwana. Abraham alipokea automatically. Bwana asifiwe sana. And number 3, when people choose to live as the world does, they create a widening gap that breaks the relationship between them and God. Watu wakati ule wanatembea kwa kutotii neno la Bwana. Bwana asifiwe sana. Uwe unasema amen ama husemi, Bwana asifiwe. Wewe munaachana na Mungu, munaenda mbali sana na Bwana. Kuna watu ninahubiria saa hii wako mbali sana na Bwana. Mwambie jirani, jirani,
dhambi zako ndizo zilikupeleka mbali sana na Bwana. Isaya 58 verse 1.
Ni 59 kana 50 verse 1. Ti guoko gwakwa ti kuonju gũtingĩkũrathima, ti gũtingĩhota gũkũhonokia, no waganu waku nĩguo kũraihanĩrĩirie na Ngai. Ambia jirani, achana maisha ya dhambi, wacha roho ya ujanja.
Tembea kama neno la Bwana. Tembea na wale wako na neno la Bwana, na utaona Jehova akitembea na wewe, na yale mtakubaliana na covenant partners.
Goka goka jirani. Hata bidhaa mizigo, wacha kupelekelewa na mizigo na mtu unasikia anatumia kabuti. Bwana asifiwe sana.
Ndũgĩrĩrwo mĩrigo nĩ andũ arĩa we nĩ etigĩri Ngai. Na wewe Mkristo uache umang'aa, maana kuna Wakristo mang'aa Bwana asifiwe sana. Maana Mkristo akianza kutenda dhambi ataleta roho wa umang'aa, na hiyo ni tunda la mwili, na hiyo inafanya ukae mbali sana na Bwana, na uanze kutuambia Bwana hakutembelei. Ndegũgũcerera nginya rĩrĩa ũrĩambĩrĩria mũrĩingĩra thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na Bwana akasema yeye si mwanadamu aseme uongo. Ati akiahidi akose kutenda, akisema atakuponya, amini utapona, and you receive your healing in Jesus name. Haleluya. Na mambo yale yaweza kuwa yanasababisha hayo, rekebisha.
Hii Bwana asifiwe sana.
Hii Bwana ni agoshwa.
Bwana asifiwe sana. Hii uliza jirani, wewe waweza tembea na Mungu ikiwa hamjakubaliana? Hii ũngĩkona mũndũ akĩhoerwo, mũndũ nĩ kũrũgama arũgamaga na ũkambĩrĩria kũ-intercede mũndũ ũcio. Bwana asifiwe sana. I want you to understand why your life has not changed. I want you to understand how your life must change. Bwana asifiwe sana. Tarora harĩa kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, nake Enoku agĩtwarana na Ngai. Number one, Enoch, wakati ule watu ulimwengu wote kutoka Adam walitenda dhambi. Bwana asifiwe sana. Ama nikuanzie hapo mbele, Adam alikuwa akitembea na Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini Adam alipotenda dhambi ilifanyika nini? Adam na Eve walipotenda dhambi, Mungu alitembea na wao tena? Haya, Bwana asifiwe sana. Adam, in fact, kutembea kwa Adam na Mungu kufika mwisho. Akajaribu kupeana visababu kama wewe na mimi, tena mke yule ulinipatia. Akaulizwa, ni mke wako niliingia kwenye covenant na yeye? Bwana asifiwe sana. Tiga kwĩnyitĩrĩra andũ. Tira na thĩna wa. Haya, Bwana asifiwe sana. Kutoka siku hiyo Mungu hakutembelea Adam tena, na ndio Mungu hakutembelei. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Tumenye kuria mwaranĩirwo na Ngai, mlipoteania na Mungu wapi? Bwana asifiwe sana. Like now nimekupa example. Ukiona madhabahu haya hii kigongona ni kia Ngai ti gĩa Karanja. Hata Kenya si ya Ruto. Kenya ni ya Mungu. Ruto hata next year twaweza toa. Haya, Bwana asifiwe sana. Na Kenya iendelee. Iendelee. Bwana asifiwe sana.
Kanisa ni lake Yesu Kristo. Wacha kupinga kanisa.
Mũranagwo na Ngai rĩrĩa wokĩrĩra kanitha. Ushawahi sikia nikiinukia Catholic? Tunaheshimiana na wao sana na wanaheshimu sana. Na wanasema hatujawahi sikia kanisa la Deliverance likituinukia vile tunainukiwa na makanisa yale mengi. Kanisa ni la Mungu. Watu wakiwa wabaya si kanisa ba. Wachana na kanisa la Mungu. Kanisa ni muhiki wa Kristo. Bwana atukuzwe. Wakati umeinukia kanisa, umeinukia Mungu. Yua kutembea Mungu na wewe umefika mwisho. Muranirwo na Ngai rĩrĩa watuĩkire nĩwe watuĩkire supervisor wa atungatĩri. Na wewe wakiitwa huku kuweko. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haya, Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Mimi sina mguu, wachana na kutokuwa na mguu. Mwenye kutoa mguu ndiye alikuwa ameweka mguu. Alipoona itoke plastiki ingie, akaona iko sawa. Na niĩ nditũraga cianda-inĩ cia kwĩiguĩra tha. Sijihurumii. Bwana asifiwe sana. Mungu aliacha kutembea na yule the first man kwa sababu ya dhambi. Hii ambia jirani, wakati ulianza kushiriki dhambi, ndio Mungu aliacha kutembea na wewe, na ndio ulikaa mbali sana na ahadi za Bwana, ukakaa mbali na baraka za Bwana.
Na ili urudi ni kutubu na kuamua. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema mwenyewe ndiye alibaki akiwa mtakatifu.
Enoch
Unajua ni dhambi gani zilifanya Mungu amalize mwanadamu? Ni kumaanisha mwanadamu alienda mbali sana na Mungu. Number one, sexual immorality. Sexual immorality. Number two, ni ũngoma ũyũ ũraigua andũ makiuga ti mwanaume kuwa mwanaume, hata watu wengine wazima na wachomeke katika jina la Yesu na walaani. Ti mwanaume aoe mwanaume, mwanamke aoe mwanamke, eria wĩ gũkũ ũhoere ũhĩe biũ na tũgũthike na tũriganĩrwo nĩwe. Haya, Bwana asifiwe sana. Walikuwa hiyo ndio dhambi walianza kufanya. Mungu akatuma angels, wakaanza kushika angels. Naye Mungu akasema hawa nitamaliza na maji. Lakini mtu mmoja mwaminifu alikuwa akiitwa Nuhu, Enoko. Bwana asifiwe sana. Hii Bwana asifiwe sana. Enoko hakukufa kwa sababu alikuwa mtakatifu. Enoko, haleluya, ambia jirani Enoch
hakukufa, alinyakuliwa na Bwana. Sio lazima ukufe kifo cha watu wengine. Wewe Bwana aweza kukunyakua, kansa haitakugusa. Tembea na Jehova. Hey! Kansa haina nguvu kushinda Jehova. Ukimwi hauna nguvu kushinda Jehova. Jehova atakuinua vile aliinua Enoko. Haleluya! Hakuonja kifo, maana alikuwa mtakatifu mbele za Bwana.
Mpaka ikaandikwa Genesis 5:21, na Enoch akatembea na Mungu na yeye hakukufa akanyakuliwa. Nisikize my brother, Mwathani agocwo. Nisikize my brother, hii hata si kukuombea hapa, ni kuamua utatembea na Bwana na uache yape. Nimekwambia Abraham aliambiwa aache watu wa boma ya we ureka atia na mũrũ wa nyũkwa na no mũici ndũmũhoyagĩre na kũu. Haya, Bwana asifiwe sana. Haleluya. Huyo Enoch kutembea na Bwana kulifanya sio kubarikiwa tu, alichukuliwa. Mwathani agocwo. Hakukufanyika mashaka ya. Ninatangaza na wale watatembea na neno la Bwana, wale watatembea na Mungu, ugonjwa hautakuua, maana unatembea na Mungu aponyaye.
Ninatangazia wale wanatembea na Bwana. Haleluya. Wewe jamii yako na vizazi zako si za umaskini, maana unatembea na yule alifanyika maskini ili uwe tajiri. Haleluya. Unatembea na Jehova Shama, Jehova El Shaddai, Jehova Nisi. Haleluya. Celebrate Jehova.
Kutembea na Mungu. Bwana ni agocwo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ukisoma Exodus 19:24, tuseme amen tumalize. Gutwarana na Ngai. Kweli kwa biashara, my brother, my sister and my friend, biashara inĩ reke maugage ũrĩa nĩ mwĩtigĩri Ngai. Kanitha ĩno reke ĩragwo nĩ andũ etigĩri Ngai. Nilipewa ushuhuda wiki hii, nikaambiwa huko hiyo kanisa yenu. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wanasema amen amen, lakini wanatembea wakipotosha hata washirika wa kanisa hizo. Kuna wengi wamekuja kwa ofisi wananiambia kuna pepo zinakaa kanisani, na hizo pepo zinatuambia tutoke tutoke, na tunaona zinarudi kukaa kanisa. O Ngai arogũthũra waga kũgarũrũka. Ufukuze watu kwa Mungu na wewe ukae hapo. Mwathani ndagũthaitha Jehova Ngai, arĩa tũtarĩ arũmwe Mwathani matware kũrĩa magĩrĩire, arĩa marĩ arũmwe Mwathani mare thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Amen. Amen.
Haya, Bwana asifiwe sana. Unaona ni kufukuza watu, kuwafukuza, kuwafukuza. Una vikundi unaenda door to door. Kiwanda wende to door to door ya evangelism uendi, ya discipleship uendi, lakini ya kuenda kupotoza watu ukiwaambia pastor niĩ nĩ ndakoma gũkũ ĩkorwo ndĩkĩrĩ na nyũmba gũkũ. Bwana asifiwe sana.
Na nĩkĩo ndingĩhoya Ngai ahe gĩikaro gũkũ. Ahe ngaka cia wĩra ngeka atĩa? Githĩ kwa gũikara. Bwana asifiwe sana. Ndakwĩra ũguo ndũgamĩte madhabahu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ah, Bwana asifiwe. Eh? Unataka kufanya mambo ya ungumania wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. The Lord God is against you.
Amen.
Haya, Bwana asifiwe sana. Ikiwa ni Mungu aitwe Mungu. Ikiwa unataka hutaki kutumikia Bwana, niseme kama Joshua, niĩ na nyũmba yakwa tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwareganga.
Amen.
Haya, Bwana asifiwe sana. Sitajishikanisha na wachungaji waone nijue whether you are a diviner. Tinishikane na wewe atakiri we wanjĩtire na tiwe mũheani muoyo. Bwana asifiwe sana. I will hook along with the servants. Na ndio mimi huna sikimbilii maneno. Bwana asifiwe sana. Mwana ni agocwo. Haleluya.
Tungekuwa mbali sana as a church if we agree. Lakini tukisema hivi na tukwambie ukatende usherati. Tukisema tujenge kanisa, you are opposing.
You are opposing your God. Unapinga Mungu.
Amen.
Hey, Bwana asifiwe. Ah, Bwana asifiwe sana. Na hoyo ũrĩa Ngai atũraga muoyo. Atĩ nĩma arĩa makoragwo me against kĩgongona gĩkĩ.